Za ndani za miaka 83 hizi.
Eh? Basi basi naye Mabutu piga hata jingo tusikie tujadiliane kwanza.
Hebu mzimie ukapiga jingo huko.
Au eh?
Hamna kuzima.
Au jadiliana twende tu za ndani.
Hamna kujadiliana, we twende tu. Wetu leo.
Haya. Assalamu alaikum ndugu zangu.
Wa alaikum salam
Mara
Waalaikum salam.
ndugu yetu, wa alaikum
ya kupandisha majini.
Waalaikum salam.
salam.
Weekend hii bwana kulikuwa kuna mambo mengi Dida pamoja na Babu Idi.
Ndio.
Ndio.
Mambo mengi siku ngapi? 83.
Siku 83.
Aya, tusema astaghfirullah. Weekend ilikuwa na mambo mengi. Dida, kwanza naomba mkubali kwa lile ambalo mimi nilikuwa nimelizungumza siku mbili nyuma hapa ndani studio. Nilizungumza kwa utashi na upana, ndio ambacho kimetokea.
Nimeona umenitumia ndugu yangu.
Nile kutumia umekiona eh?
Nikaweka miwani vizuri kuzoom. Mjini kuna mambo hapa. Mjini pambe sana, pambe sana.
Unatoa macho kwa sababu hujajua siku 83.
Mzee sijajua bado.
Mzee wa Teza tulia, mzee wa Teza tulia. Tulia mzee wa Teza.
Hongera kwanza.
Mzee wa Teza.
Shukrani.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo vile ndio watu wanatakiwa waishi Dida. Watu tuishi kwa mipaka.
Mipaka.
Msiwaige wasanii kabisa kabisa. Yaani hata Samira leo aje kusema mimi nani modo wangu sijui nani. Mwambie wewe mtoto, samahani.
Role model wako mama yako hapa.
Mama yako mzazi ni role model. Tena nafanya vitu vya uhakika. Unaenda shule, unakula vizuri, unakula bata vizuri. Mimi ndio role model wako. Nisikusikia unasema msanii role model wako. Kwa hiyo mambo ndo kama yale uliyoyaona mitandaoni, niliyasema kabla hata mitandaoni hajafika.
Tupe kaifa.
Mambo gani?
Mwenye gari yake anataka hela yake.
Mwenye gari ya nani?
Eh?
Gari ya nani?
Sina binafsi. Nyie mpo dunia ngapi? Kigamboni huko. Ni kweli?
Leo siku ngumu.
Sana sana sana.
Una uhakika nalo lakini Juma?
Tufanyeni vitu nusu nusu.
Una uhakika nalo?
Tufanyeni vitu nusu nusu kwa kweli.
Hamna, wewe twende tu. Mungu mwenyewe anaona tuko kazini.
We twende.
Kimshahara
Ndio hivyo. Lakini ukiangalia hata zile picha zile ambazo zilikuwa zinaenda, Billnass alikuwa hajafurahishwa kabisa. Kwanza Billnass nasikia kwa hajui chochote kinachoendelea.
Kuhusiana na kwamba anaenda kupewa gari.
Mambo ya magari alikuwa hajui. Mpaka anafika pale alikuwa hajui chochote kile.
Na bidada mwenyewe sikasema kwamba Billnass alikuwa anajiwekea akiba yake ajinunulie mwenyewe gari yake.
Kiba gani Babu Idi? Mpaka anafika pale hajui. Ina maana kwanza Billnass alikuwa anahofia marafiki zake wa Kinondoni. Kwamba umenizalilisha mimi kwa simi sio mtu wa hivi vitu. Kwanza na wewe sio mtu wa hivyo vitu kabisa.
Binafsi sio mtu wa hivyo vitu.
Billnass mashofu sijui nini.
Ile kupamba pamba sio kumwekea nini.
Hanacho atafanya. Hana hatofanya. Yaani mtu wa hivyo black and white. Ndio maana hata
Sasa gari imekuwaje kwani umesema?
kwani Dida wewe unaweza kwa siku yako kuzaliwa?
Ndio.
Mfano mume wako Idris hapa.
Kwa mimi siwezi kukupa range hapo.
We tulia we.
Mume wako Idris Kitaa. Idris mfano huo.
Mfano.
Sasa mimi na wewe Idris ipo na rafiki zake huko.
Mbona alipokana miwani yake?
Siku yake ya kuzaliwa anajua siku imepita kawaida nitarudi nyumbani mke wangu atanipa keki nitakula na vitu kama hivyo. Wewe sasa Dida unataka mapana 60 ya dunia, unaenda kuchukua tena kuja unaenda kama ndo kidogo dogo ana showroom mfano kidogo dogo.
Heka heka.
Ana showroom yake ya magari.
Jamani.
Eti mfano kidogo.
Hata gege yani. Hiyo ni mfano tunasema asante alhamdulillah Mwenyezi Mungu afanye hivyo. Kesho upate showroom hata ya baskeli.
Ajalie.
Wa amina bila alamini. Pale unaenda tunaenda mimi na wewe tena tunaambia bwana kidogo dogo unakodisha shilingi ngapi? Bwana gari ni 1,500,000. Kwa ukubwa wa gari kwa siku. Mimi na wewe tukodi ndani ya miezi hii, lakini hela tunatoa kwa baa wiki ya wiki ya wiki ya wiki mpaka miezi miwili fanya nini?
Miwili
Sasa miezi miwili
ipite. Kwamba miezi miwili ikipita kwamba nainunua au nini?
ndio narudi kwa mwenyewe mhusika. Inakuwa sasa kununuliwa tena. Sasa miezi miwili.
Ile si unakuwa umekodisha?
Sasa wewe miezi miwili unaweza kustahimili wewe kukaa. Wewe unaniona nao kila siku.
Ndio.
Unaweza ukaamini kwamba ni ya kwangu. Na usiponiona nao unaweza kukwambia bwana nimeliuza.
Ndio.
Waliniletea labda ilikuwa bovu nimeliuza. Kwa hiyo si utaamini.
Ndio.
Kwa miezi miwili unaweza kusema bwana unazuga bwana, nimeona bovu.
Sasa ngoja niulize swali. Hayo mambo kama kweli Nandy alifanya na huyo mtu mwenye gari. Huku kwetu mtandaoni amefikaje?
Maklaj mdaiwa. Na inaonekana kabisa yule mwenye gari ndo katoa hayo mambo. Katoa sio rahisi.
Ndio duniani hapa hamnaga siri jamani, kufanya vitu na watu.
Sasa lakini ina maana labda
Hela yake labda akacheleweshewa, kaenda kwa Mswahili.
Si utapewa mbona hata muda sio mwingi.
Nandy labda kashindwa kumpa hela yake yule jamaa, si ndio?
Lakini mbona Nandy ana pesa?
Nandy mbona ana hela jamani eh?
Ana hela nyingi sana, sana sana.
Dida 1.5 milioni kwa nini kwa wiki?
1.5 milioni, Nandy hawezi kukosa 1.5 milioni.
Nakwambia ukweli.
Kwa wiki Dida?
Kwa mpare yule.
Kwa wiki
Mwezi mzima.
Sawa, kama aliweza kuweka pale mezani milioni 11, atashindwa kumpa yule milioni 1.5 kama kweli
Lakini mimi ningekuwa nani ningelichukua kabisa mazima.
Na ndio maana mimi sijui jamani.
Angelinunua
Nandi sio kama Nandy hela anayo.
Mbona pesa ndogo sana hiyo? Anayo Nandy hela.
Mambo ya kukodi haya tena.
Labda alitaka kupamba na siku ya mume wake iwe kubwa.
Iwe Ibasti.
Alitaka ibasi. Vitu vya kawaida tu hata wazungu wanafanya. Labda kwa sababu ni Nandy na ni msanii wa kwetu, vitu kwetu vigeni, na ndio maana tunashtuka.
Kwa sababu sisi tunataka kuona gari kila siku unalo.
Na kweli.
Ukituonyesha tutaka tulione.
Na ndio kama hivyo ambaye tumekaa tumesimamisha sikio tunataka kadi. Tafikiri sisi ndio wenye gari.
Tumuone Tumuone Billnass anapita makumbusho pale.
Tujiridhishe. Lakini hapo hapo Nandy kaposti kicheko.
Alafu Unajua kufanya dili na Watanzania ni ngumu sana.
Wewe
Watu hawana vificho.
Mtu anakuuza.
Usithubutu.
Kuna watu leo hii kwa mfano pale Dida nini, Dida Classic au Dida kitu gani? Labda kuna mtu kanipa, kuna mgongo wa mtu nyuma. Huyo mtu hawezi kunyamaza kimya, lazima aongee.
Lazima iwepo.
Lazima.
Leo kuna maeneo mengi tuna jamaa yetu tumempongeza akafungua nini hoteli.
Kumbe sio kwake.
Kumbe sio kwake, kawekwa tu pale front.
Kwani wewe Dida mimi nilikwambiaje?
Uliniambia ndugu yangu.
Nilikwambia mimi kuhusu watu kutumia majina yao.
Uliniambia.
Wasanii wapo.
Wanafaidika nini sasa kama
Wanafaidika na kidogo kile ambacho anakipata Dida.
Kifaida.
Kifaida kidogo au sana tunaingia mimi na wewe mkataba. Bwana Dida, mimi nataka nitumie brand yako. Nakupa milioni 30 ndani ya miezi 6. Lakini utakuwa hii duka lote linakuwa chini yako wewe.
Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa upige
Upige promo na mali niione inaenda. So tu niuze jina hewa.
Huo mtihani mwenzangu. Bora mimi na vyangu.
Kwa unakuwa CEO kioo tu.
Kioo tu. Ndio hiyo watu sasa, kwa sababu ya naniliu tena, kama ni duka la simu mama wewe kivuli unakuwa. Kama ni maduka ya kuna watu wamepewa maduka ya michezo huko.
Ya michezo,
Watu wa sport huko wanauza majina tu, mali sio za kwao. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ya sport.
Mpaka kwenye maduka ya
Watu wa sport ndio wamejazana.
Hao wanauza nguo nini nini.
Sasa Sawa, hiyo ni njia ya kutafuta hela, lakini hizi siri kwa nini zinavujaga?
Basi njumu. Wale wenyewe Unayekuwa naye.
Mtu unayekuwa naye Sasa si kitu kimetangazika. Kwa mfano Dida Classic, pale Dida ni mimi huyo pale nipo. Ajitokeze mtu aseme kwamba kwake au Dida Pabu kwake. Tamtwanga na kinu. Umesikia? Ndio maana tunasemaje, kuna watu wanakuwa nyuma ya mtu.
Nyuma ya mtu.
Sijui hata hizi nyumba mjini hapa kuna mtu yuko nyuma, lakini wewe ndio unatuonyesha ufahari wa nyumba.
Kwani wewe Babu Idi?
Sema thanks God.
Kwani Babu Idi unaweza ikawa hivi, mimi labda ni kiongozi wa nchi mfano. Umeelewa? Labda na wasfa sehemu fulani, naongoza watu fulani.
Una wasfa.
Kama ni mbunge, waziri, diwani na vitu kama hivyo.
Diwani.
Sitaki ionekane mali zile nimejilimbikizia mimi, labda natumia pesa za serikali vibaya.
Umejilimbikizia.
Wewe rafiki yangu, mdogo wangu, mimi nitatumia pesa yangu mimi kukuandika wewe usimamie vile vitu.
Tunakuona una nani, una mgari mkubwa, Prado, bonge la nyumba, Babu Idi, Babu Idi jamani ana hela nyinyi, ndio tunakata tukutia roho, kumbe sio vyako.
Una nyumba, bonge la nyumba, maisha yako yamebadilika ghafla. Kumbe sio vya kwangu, vya kwako, vya kwangu mie.
Sasa tunakonda huku, kwa nini Babu Idi awe hivi? Maana unajua binadamu tena. Kwa nini Babu Idi Lazima
Lazima ukonde kwa kitu.
Napigwa misumari, kumbe napigwa misumari bure tu.
unakonda kwa vitu. Basi mwenyewe unasema mngejua mnanipiga misumari, lakini vitu bwana Juma Lokole mbunge. Yaani hata msingenifanyia hayo.
Sasa wewe siri inatoka vipi? Siri inatoka wewe una mke. Mke wako Amina. Amina na shoga yake.
Anamuelezea.
Ndio anamuelezea, wewe usimuone vile mali za mume wangu zile.
Mkigombana kidogo tu.
Mali za mume wangu zile usimuone vile. Alikuja juzi alipo tukampa nini makubaliano. Kwa hiyo wewe shoga yako naye ana msiri wake, msiri wake naye ana msiri wake.
Ana msiri wake.
Taarifa zinasambaa.
Kama mnabisha ngojeni, kuna gari nyingine inaingia, mtaona nayo
Inaingia muda si
Na kweli unaliona hilo.
wiki ijayo.
Unaliona hilo mama magari bongo.
Mtu kakaa Gwangonda anaendesha jamani, asante, thanks God kwa kunipatia BMW.
Thanks God. Unaweka ule wimbo "This is my year."
This is my year. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, yeah, hatari.
Bora chako ndugu yangu.
Kwa hiyo bwana, ile gari alituzwa Billnass kumbe ni ya kukodi kwa mujibu wako.
Kwa mujibu ya watu wa mitandao wa Mbeya tunafukua makaburi kidogo. Kwa mujibu ya inasemekana.
Kwa hiyo yule bwana anavyomdai hiyo gari Nandy ni kwamba Nandy hataki kumpa ama imekuwaje?
Yaani hujamuelewa.
Wewe hujamuelewa.
Hebu muelezee vizuri.
Sio kutaka amdai kihivyo. Ipo hivi. Si ile hela kila siku Babu Idi mimi nakukodisha gari. Labda kila wiki uniletee kiasi fulani. Umenielewa vizuri. Sasa labda umepitiliza, mimi nitakuvumilia.
Huwezi kuvumilia.
La hasha, ulinunue. Ndani ya makubaliano ya muda fulani.
Kwani tulisikia yale mambo ya msanii Kwamba kumbe zile range alitoka nazo huko, lakini anaenda kulipia ushuru.
Ushuru zikachukuliwa.
Alivyochelewa zile range zikachukuliwa. Kwa hiyo alivyolipia ndo akapewa.
Basi ndo kama hivyo. Akapewa.
Akapewa.
Kwa hiyo ni yani kama hivyo, something like that.
Kwa hiyo sasa hivi inavyoonekana na inavyosemekana kwamba sasa hivi bibie ndo anahangaika sasa, kwa sababu dunia sishajua hivyo.
Something like that. Mtu anataka kulinunua.
Anahangaika anataka kulinunua kwa sababu mume kakasirika, kakunja ndita, hajapendekezwa.
Mume alikuwa ajui.
Apendage hayo mambo maskini.
Apende hayo mambo, madrama hayo, sio mtu wa madrama hayo.
Madrama.
Kwa hiyo kakasirika, kwa bibie sasa hivi ndo anataka kulinunua sasa yenyewe nginjangiti.
Ndio Mungu anakupa riziki kwa staili nyingine.
Kwa
Billnass anapata riziki yake kwa staili nyingine. Yaani sisi wapambe tuongee, wewe unanunuliwa.
yule apendage mambo hayo. Unainuliwa.
Kumbe ndo riski yake hiyo sasa.
Ndio riski yake ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mke anataka kumfurahisha mume wake, kamdondokee, lazima amnunulie.
Lakini wewe unaonaje Dida mambo ya show haya?
Wewe samahani wewe ndugu yangu.
Haya mambo ya kukodi. Na Juma kweli kuna watu wanakodi 50,000 kwa siku.
Mambo kuna watu wanakodi. Sasa unaniambia mimi kuna watu wanakodi, kuna watu wanaenda kwenye majumba watu kupiga picha ili aonekane kwake na anatuandikia thanks God.
Kupiga picha tu majumba ya watu. Huwa anacheza.
Chilling.
Chilling home. Chilling chilling.
New house.
My new house, my new baby.
Au gari hapa.
Jamani mna kadi?
Siku hizi wanaandika my new toy.
Kadi huna.
New toy.
New toy.
Yaani wewe gari unaita toy.
Sema new toy la kwa kula ukweli.
La kwako.
Lakini utakuwa unajiumiza nafsini kwamba mimi kitu nimeandika new toy, lakini nyuma pazia uso unakuamba kama ngoma ya kibisa, kwa sababu sio
Kuna mwenye toy.
Maana sio toy, tolila.
kweli. Sio kwako, sio la kwako. Ndio maana nasema hivi, nyuma ya mtu kuna mtu.
Kuna mtu.
Kuna mtu.
Lakini tazameni basi unayempata anaweza ana kidakatonge, anaweza kukaa nayo kolomelo.
Ndio hicho. Sasa Dida, vingine havikwepeki. Mimi nina mke wangu, lazima nishauriane na mke wangu. Mke wangu ana shoga yake. Shoga yake anayemwamini anamwambia shoga yake ana shoga yake.
Yaani ule mheshimiwa anakaa Dida anakuambia kabisa, Dida sasa mke wangu nisikilize. Kuna mali yetu ipo kwa Juma Lokole.
Ndio.
Ile pale mali yetu ya watoto ikitokea chochote mimi leo mali yetu ile pale.
Basi sasa mimi ndio, hebu niambie mimi ndio niko saluni sasa.
Upo saluni.
Hapo sasa, hapo nyumbani sasa kwanza.
Upo nyumbani kwanza na mumeo.
Dida sikiza, si unajua mimi kazi yangu ilivyo.
Rebecca mume wangu.
Nikionekana hapa na Range Rover itaniletea shida ofisini. Yaani hata kama watakuja kugundua nilikuwa najidunduliza kwa muda mrefu, lakini watanichunguza, gari itaenda serikalini vizuri kabisa.
Kwa muda mrefu.
Nakuelewa vizuri mume wangu, nakuelewa.
Sasa nilichokifanya, si unafahamu rafiki yangu Lokole?
Namjua.
Lokole ambaye tumempa saluni pale Sinza.
Ndio mume wangu, ndio.
Sasa ukiachana ile saluni, nampelekea ile Range Rover hii.
Hii inaenda kwa Lokole.
Nampelekea hii Range na kwa Lokole. Na ile nyumba yetu ya Msewe namwachia pia Lokole.
Na nyumba ya Msewe?
Ya Msewe.
Sawa mume wangu.
Anaelewa vizuri. Alafu nitakakaa hapa kuna hela nitaipata katikati hapa. Kuna shule nitafungua ya sekondari. Sasa Lokole ataita wasanii, ataita na watu wengine, itakuwa ya kwake, ataenda kuzindua. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa anaisimamia.
Sawa mume wangu.
Kwa hiyo ikitokea chochote mali zetu ndio hizo zopo nje.
Aha, sawa.
Wewe tena ushafika saluni.
Sio kufika saluni.
Saluni mbali.
Sio kufika saluni, yani
Na mume hapo akwambia usiseme.
Shoga yangu Dida, vipi mambo poa? Jamani, mwenzangu wewe roho imeniuma. Si umeona Juma Lokole ana renji, Juma Lokole ana nini? Shoga yangu usipate tabu wewe. Kuwa na renji mchezo, kuwa na nyumba shule. Shoga yangu nakupa siri. Tena chukua siri hii. Shoga yangu vitu vya mume wangu. Unasema vitu vya mume wangu.
Na
Unabisha, unampala shule sasa.
Napokuambia renji kakodishwa, kapewa na mume wangu kwa sababu hataki kuviweka nyumbani. Shoga amna bwana Juma Lokole. Wewe usiwe mbishi wewe.
Kesho kutwa utamuona gari.
Kesho kutwa utamuona tena. Nakwambia hivi, ukimuona anazindua shule yetu na mume wangu kesho Juma nakwambia jamani nina place. Unaiona place? Unaiona place? Utaniambia ile ni shule. Basi Juma mwenyewe kasimama na kilemba chake kama muuza ukindu.
Asante Mungu. Niliwekeza kwa miaka.
Jamani, jamani wanani sasa ndo wameitana kwa kuangalia kwenye TV.
Nimedunduliza.
Bwana mbabaifu huyu anasema nini? Kiko wapi?
Ikiko hapa.
Nilikuambia.
Haya, hiyo hapa. Hela yenyewe ya pesa imetoka kwetu.
Press tumempasie.
Tumempa sisi hiyo.
Muone anavyojishongondoa sasa. Basi na tena unaongea tena hapa bweni, hapa restaurant, hapa sijui ni restaurant yake.
Nakwambia kichwa kimeshaja kokoto, nimeshajipiga skrabu, mkanda nje, suti ambayo ina mbele meta ya Lolongomba, naelekeza watu mjengoni.
We.
Umetafuta mabausa na kusindikiza.
Mabouncer wanilinde na mimi tena bosi nalindwa. Kumbe nalinda mali za watu.
Juma wae wanakuambia unalongosoa mwenyewe huji juu, kumbe watu wamekaa kwenye TV wanakuchora tu.
Wanakuchora. Alafu wanakutia na kasoro kabisa. Sasa kwani kasao kwa wapeleka chooni? Wanakutumia message wewe, hebu apeleke chooni.
Kwa kweli shule hii ni ya viwango vya kimataifa, vya kisasa.
Kabisa.
Nilisafiri mpaka Ujerumani kwenda kuangalia ile amani.
Kwenda kuchukua vifaa.
Jerumani ya wapi wewe tenda imba hujafika.
Kwa ndio mambo yanaenda hivyo.
Mambo yani Dar es Salaam wasanii ni futuhi mwanzo mwisho. Yani futuhi mwanzo mwisho. Mimi kwanza nichukue nafasi hii Dida nimpongeze mdogo wangu Zuchu, ili hatukuliongelea kwa sababu hatukuwepo Ijumaa, kwa kile ambacho amekifanya.
Zuchu ana range
Ilikuwa dream yake ya muda mrefu sana.
Sasa
Range Rover 160 milioni.